Haya basi, kama kawaida ni Luciana Nyarash. Pale TikTok utanipata kama Luciana Nyarash. YouTube utanipata kama Luciana Nyarash na pale Facebook pia utanipata kama Kerubo Nyaps. Hapo tu ndio nimebadilisha jina kidogo kwa sababu chache. Kwa hiyo leo ningependa kukiri kwamba mimi ni mzazi na bado nitabaki kuwa mzazi. Kwa hiyo leo ningependa kuongelea hii kitu watu wamekuwa wakiniuliza sana inbox na live pia, kwamba je, tutafanya vipi ili mtoto aogope kufanya kosa fulani? Wewe kama mzazi ndio utamfanya mtoto wako aogope kufanya hilo kosa ama azidi tu na aendelee kufanya hilo kosa. Kwa sababu gani? Wazazi wengi umepata mtoto akifanya kosa na wewe kama mzazi unamwambia tu ukiona hili kosa, hii kitu umefanya ni mzuri, wewe endelea kufanya. Na kama ukiona si mzuri utaacha. Hapo hutakuwa umemsaidia, manake atakuwa anajua hapa hata nikifanya hivi mamangu ama baba atanichapa. Hata nisipofanya mamangu hakuna kitu chochote atanifanyia. Kwa hiyo wewe kama mzazi unafaa kumuongelesha ama kumchapa kwa lile kosa umempata nalo. Kwa mfano umekuwa ukipita huko shughuli zako hapa na pale, umepatana na mtoto wako akishika mwenzake matiti ama akifanya ngono na mtoto mwenzake. Je, wewe kama mzazi unafaa kuchukua hatua gani? Hapo hata ukimchapa atajua hapa enyewe nimefanya kosa. Utamchapa ukimwonyesha lile kosa lenye amefanya. Hapo mtoto hata yeye ataridhika. Leo nimepatikana na kitu kama hii, na kitu imesababisha baba au mama kunichapa ni kitu. Basi hapo ataogopa kufanya kosa, kurudia hilo kosa, manake atakaa akijua nikifanya hili kosa baba ama mama huenda akanichapa tena. Kama vile siku zilizopita alinipata na kosa hili nikilifanya na akanichapa. Kwa hiyo akilini mwake mtoto, kama mtoto yuko sawa kabisa, basi atakuwa ameogopa kufanya jambo hilo. Na kuna mfano pia nilikuwa nimepeana kuhusu jinsi ya kujiepusha na kufanya tabia mbaya mbele za watoto. Nipeane mfano, wewe kama baba ama wewe kama mama umekuwa ukifanya shughuli zako hapa na pale kazini, tuseme umefanya kazi zako mwezi mzima, kisha umepokea mshahara wako. Huu mshahara wako tuseme kama mfano wewe ni mtu wa kutumia pombe ama baba unatumia pombe, umepata mshahara wako vizuri, umeenda hizi nyumba za kupiga sherehe, umemaliza, umekunywa vinywaji vyako, na wewe kama baba umelewa mpaka umejisahau. Hapo sasa unapata baba ama mama, juu kuna wamama wengine wa kutumia pombe. Sijui kama siku hizi kuna kina mama hutumia pombe. Manake siku hizi naamini kwamba wanawake wamebaki ni wale wazuri tu na wanamwamini Mungu. Kwa hiyo pale unapata baba amelewa, umeanza kugombana, ukikuja nyumbani watoto wako hapo, unaongea mambo mabaya mbele za watoto, hujui ukumbuke hata kama kuna watoto kwa hiyo nyumba. Ama saa zingine unapata mzazi anatoa nguo mbele za watoto ili hali yeye ni hiyo kulewa ndio imesababisha. Kwa hiyo kitu kama hii ndio tunafaa tujiepushe sana. Manake hapo mtoto akiona ukiwa umetoa nguo wewe kama mzazi, atakuchukuliaje? Hata heshima hatakuwa nayo. Kitu kingine tuseme, nyinyi kama wazazi, watoto wamekuwa wakubwa na bado mko kwa single room. Tuseme kama mmerentisha nyumba ama pale nyumbani mko na nyumba moja ndogo yenye mlikuwa mmeoana mkaanzia maisha. Pale watoto wanapokuwa wakubwa, mnafaa muwape nafasi yao ama nyumba yao, ama kama ni nyumba ya kurentisha basi mtafute nyumba kubwa kubwa kidogo ili watoto walale room yao na nyinyi mtakuwa mkilala room yenu. Na kwa mtoto msichana, wewe kama mzazi unafaa sana kumuongelesha. Ukimpata na mtu, tuseme watoto wasichana miaka 10, 12, Unapata mtoto kama huyu amebalee. Sasa huyu mtoto kunini kukaa naye inakuwa ni vigumu, lazima mwambie hili jambo ni mbaya na hili ni zuri. Hapo mtoto atakuwa anaelewa. Asanteni.